William Ruto kwa mara nyingine ameonya dhidi ya siasa za migawanyiko, akisema kuwa siasa za kikabila zitasaidia kuboresha uchumi wa taifa. Akizungumza katika eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma hii leo, Ruto ameonya kuwa kukuza migawanyiko ya kikabila kutarudisha maendeleo ya nchi nyuma na kutatiza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Mwanahabari wetu Mike Kaguongo na taarifa hiyo.
Rais William Ruto kwa mara nyingine amerejelea wito wake kwa viongozi wa kisiasa nchini kujiepusha kutumia mbinu za kuleta migawanyiko katika juhudi zao za kuwafurahisha wananchi. Akizungumza katika uwanja wa Mutala, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, wakati wa ibada ya kanisani, Rais amesema Wakenya wanafaa kujifunza kutokana na historia, akiwakanya wanaochochea siasa za migawanyiko nchini.
This nation is a blessed nation. This nation is going places. Tumepata heshima.
Hatuwezi tena kuwa tunaongea ama kuchangia mambo ambayo inagawanya wananchi. So kwa huo msimamo, mimi nasema tutakuunga mkono.
Rais hata hivyo amewaomba wabunge wa bunge la kitaifa kuendeleza safari zao katika kaunti mbalimbali nchini kama sehemu ya juhudi zao za kukuza umoja wa kitaifa. Hii ni tofauti na maoni ya naibu wake Rigathi Gachagua kuhusu jukumu la wabunge na kushiriki kwao nje ya maeneo bunge yao.
Tekeleza wajibu wako wa oversight. Tekeleza wajibu wako wa legislation kwa Wakenya wote, na ni lazima uwaelewe na utembee Kenya ndio uelewe.
Pia wakati tulizungumza na wananchi tukitafuta kura, hakuna mahali hatukufika. Rais William Ruto hakuwa na kasumba ya kusema ile kabila ndogo tusiende huko.
No, in our lifetime, courtesy of you, Your Excellency, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, nina imani it is going to become a city, kwa sababu umetuwekea stima, umetengezea barabara.
Baada ya ziara yake huko Korea Kusini mwaka jana, Rais Ruto ameratibiwa kufanya safari nyingine nchi hiyo leo usiku kwa ziara rasmi. Madhumuni ya ziara hiyo ni kukamilisha na kusaini mikataba kadhaa ambayo alianza wakati wa safari yake mnamo Novemba mwaka jana. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.